Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Yangu majina ni Prince Emma na hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Akizindua rasmi chanjo ya ugonjwa wa polio, Dr. Vicent Mashinji, mkuu wa wilaya ya Serengeti, amesema kuwa ni vizuri kwa pamoja kama taifa watoto wetu tuwalinde na kuhakikisha kuwa wamepata chanjo hii kwa wakati, kwani ugonjwa huu wa polio unaweza kupelekea madhara ikiwa ni pamoja na misuli ya mwili kusinyaa na kupelekea ukiwete, aidha madhara kwenye ubongo, lakini pia ugonjwa huu unaweza kupelekea vifo. Hata hivyo, ametoa rai kwa wananchi wote kuitikia swala hili kwa mwitikio chanya ili kuokoa jamii dhidi ya ugonjwa wa polio. Nikuase uendelee kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com ili kupata habari nyingi, matukio na burudani. Hakikisha umeweza kusubscribe ili kuendelea kupata habari hizi. Yangu majina ni Prince Emma.
Unaweza ukasababisha kifo. Ugonjwa una madhara mbalimbali, unasababisha misuli ya mwili kusinyaa na kukosa nguvu na kuwa, sasa hili neno sijui kama linakwenda vizuri, lakini unakuwa kiwete, unakuwa huwezi kutembea. Lakini pia ugonjwa huu unaweza ukasababisha madhara kwenye ubongo, kusababisha encephalitis ambayo inaweza ikakupelekea ukawa na mtoto mwenye mtindio wa ubongo. Mtaani wamezoea kuwaita taira. Lakini pia ugonjwa huu unaweza ukakupelekea kufa. Yaani ukazaa mtoto akapata homa kali inayosababishwa na polio akafa. Sasa haya yote ni madhara ambayo yanapatikana, na ni vizuri kama taifa watoto wetu tuwalinde, tuhakikishe kwamba wamepewa chanjo kwa wakati. Kwa wale wanaoenda kliniki tunajua wanapewa chanjo zao kulingana na ratiba yao, lakini pia niwakumbushe chanjo hii inatakiwa iwe kwenye hali ya ubaridi, wanaita cold chain. Sasa na mnajua binadamu saa zingine anaweza akawa na tatizo katika kuhakikisha kwamba ule ubaridi, saa zingine ubaridi unaweza usiwe ubaridi kama ambavyo umetarajiwa. Kwa ile chanjo inaweza isiwe na nguvu zaidi kama ambavyo imetarajiwa. Ndio maana tunatoa hii chanjo ya dharura kubusti, kuhakikisha hata kama ilitokea dharura huko nyuma basi tunapata. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wananchi wote wa Serengeti wajitokeze waweze kupewa chanjo. Na leo hapa tutachanja watoto.
Kwa hiyo zoezi limeshaanza kwa kifupi kwa nyumba kadhaa, na sasa hivi tuko hapa sehemu ambayo tutazindua pamoja na mkuu wetu wa wilaya ili baada hapo zoezi liweze kuendelea rasmi. Kwa hiyo baada ya kusema haya kwamba zoezi letu tutakuwa ni la siku 4, tarehe 18 mpaka tarehe 21 mwezi wa 5, na tutafanya asubuhi mpaka jioni, na kila siku tutakuwa tunatoa ripoti. Kama alivyosema mratibu, tuna mifumo ambayo tumeunganishwa nayo. Kwa hiyo taarifa takwimu zote tutakuwa tunazingiza kwenye mfumo na zinasomeka mahali pote mpaka wizara inajua kwamba Serengeti leo amechanja watu kadhaa. Kwa hiyo kama tuko chini pia itaonekana tuko chini, lakini tuna imani kwamba kutokana tulivyokubaliana na timu zetu mbalimbali tutafanya kazi kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba watoto wa Serengeti wanaenda kukingwa dhidi ya ugonjwa huu wa polio.
Jina mimi naitwa Maria Zakaria, nimetokea Chamoto. Hapa ni Chamoto. Hii chanjo tumeipokea vizuri na tumefurahia kwa sababu watoto wetu wanatakiwa wawe salama.
Naitwa Pendo Magweja, ninaishi Chamoto. Kiukweli mimi chanjo nimeifurahia kwa sababu imetuletea chanjo iliyo bora, itaweza kukinga watoto wetu dhidi ya magonjwa.
Nitake tu kutoa rai kwa jamii nzima. Hili zoezi ni chanjo ya kila siku ya kuzuilia kupooza. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu watupe ushirikiano ili tuweze kutoa chanjo kwa watoto wetu wote, ili kauli yetu mbili ni hivi, tone moja tu la chanjo kwa mtoto litaiweka Tanzania salama. Kwa hiyo kama tutamisi mtoto ni hatari kwetu. Kwa hiyo naomba tu jamii kwa ujumla watukubalie. Hii chanjo ni ile ile ya kila siku, lakini lengo letu tu ni kumkinga mtoto wa Kitanzania kwa 100%.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.